Sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi? Na mimi nataka niwaambie hawa watu wamezoea vibaya, kwa sababu hii ukora yote wanafanya, hii njama yote hawafanyi kwa manufaa ya mwananchi, wanafanya kwa manufaa ya ubinafsi.
Video ambayo nimekuchezeshea ni yake Rais William Ruto ya mnamo mwaka 2023 akitoa msimamo wake thabiti kuhusiana na kauli ya handshake. Naam, ni fursa ingine Mungu ametuwezesha kuona siku ya leo tarehe ni 11 mwezi Disemba, ikiwa imesalia takriban wiki 3 tuweze kutamatisha mwaka huu 2024. Tumshukuru Mungu kwa kumuomba na pia kumwamini kuwa atazidi kutubariki na kutuwezesha hadi tamati ya mwaka huu tukiwa na hali njema ya afya na amani kutoka kwake mbinguni. Mtazamaji wangu, na kualika tena katika meza yetu ya ripoti ni kujuze niliyokuandalia siku ya leo, ambayo ni kuhusiana na mkutano wa kisiri kati ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Ichaweri, Gatundu Kusini, ya mnamo tarehe 9 mwezi huu wa Disemba, mkutano ambao uliacha wengi wakidhania kuhusu madhumuni ya mkutano huo wa faragha. Mtazamaji wangu, wito wangu kwako ni kuwa iwapo umewahi chukia jirani yako kwa ajili ya msimamo tofauti wa kisiasa, muombe msamaha. Kwa nini niseme hivi? Sababu kuu ni kuwa tabaka la kisiasa daima litaungana kwa masilahi yao bila kujali waliowapigania. Kwa nini wananchi wapendwa tusiungane pia kwa ajili ya upendo? Hii ilijidhihirisha wakati wa mkutano wa Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo taswira ya uhusiano mzuri kati yao ilishamiri na mwishowe kuadhimishwa kwa kupeana mikono, kauli ambayo si mgeni kwa Wakenya kwa kuwa vigogo hawa wa siasa Ruto, Uhuru na Raila Odinga kwa wakati mmoja ama mwingine wamepeana mikono, ukipenda handshake. Chapisho ambalo limeonekana kana kwamba inafafanulia Wakenya madhumuni ya mkutano huo, nikinukuu, "I have had a fruitful engagement with retired President Uhuru Kenyatta when I paid him a courtesy call at his Gatundu home where we discussed national and regional issues. I thanked him for his continued role as a national statesman and for peacemaking in the region. We called for expeditious resolution of court matter on IEBC and urged support for candidacy of former Prime Minister Raila Odinga for the chair of African Union Commission." Na kwa mujibu wa chapisho hili ni kuwa lengo kuu la mkutano huo ilikuwa ni kuhusu masuala yenye umuhimu wa kimataifa, kubuniwa upya kwa IEBC, uungwaji mkono wa Raila Odinga kwenye wenyekiti wa bara Afrika. Tumwamini Rais Ruto au la? Sikiza nikueleze ambayo Rais Ruto angetueleza kupitia mtandao wake wa kijamii. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa madhumuni ya mkutano huo ilikuwa ni kuhusu maslahi yao binafsi na political interest, ikizingatiwa tayari Rais William Ruto amepoteza ufuasi katika eneo la Mlima Kenya baada ya kumtimua aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Vyanzo hizi pia zinaarifu kuwa baada ya Rais Ruto kuelewa ya kwamba KIMANI ICHUNGWA'H ambaye ni msiri, mkaribu na mdhamini wa Rais Ruto katika eneo la Mlima Kenya hawezi kumzolea kura katika eneo hili, Ruto aliamua kutafuta ushauri kutoka kwa Uhuru kwa jinsi ya kushawishi wenyeji wa Mlima Kenya ili kumwamini akiwa anakusudia kura zao kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Jambo la kuzingatia ni kuwa Rais Ruto pengine alitaka kujua jinsi Gachagua amechukua ufuasi mkubwa katika eneo hili machoni mwake na Uhuru licha ya kumng'atua mamlakani. Kwa mujibu wa chapisho la seneta wa Kirinyaga Kamau Murango katika ukurasa wake wa Facebook, alidokeza kuwa madhumuni mengine ya mkutano huo ni kuhusu uwezekano wa mabadiliko ya baraza la mawaziri, vyanzo hivi zikiarifu kuwa Uhuru Kenyatta.
Kenyatta alipendekeza aliyekuwa waziri wa afya katika utawala wake Mutahi Kagwe kujumuishwa katika baraza la mawaziri. Salale, mtazamaji wangu, ilivyo hivi sasa ni kuwa Rais William Ruto, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga wameungana. Sababu tusilojua ni kuwa wameungana kwa ajili ya Wakenya ama maslahi yao kibinafsi. Kama ni kwa ajili ya maslahi yao, Mkenya